Kaunti ya Nyeri.
Shukran sana Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Ni jukumu letu wa Kenya kuhakikisha kwamba tunapata chanjo, hususan ikiwa tunataka maisha yarudi vile ambavyo yalikuwa kama awali, kwa sababu maambukizi yanazidi kuongezeka sasa hivi, tukikodolea macho takriban asilimia 35 na zaidi ya maambukizi ya kila siku ya ugonjwa huo wa COVID-19. Tukiachana na masuala hayo, ni kwamba Wakenya wakionyesha kughadhabishwa kwao kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa katika bunge la kitaifa baada ya wabunge kurushiana makonde wakati wa kujadili mswada wa vyama vya kisiasa uliogawanya bunge hilo, wamewataka wabunge kujadili mjadala huo kwa amani, huku bunge likirejea kwa kikao maalum. Ni mswada unaolenga kufanyia marekebisho sheria ya vyama vya kisiasa. Mwanahabari Moige William aliweza kuzungumza na wakazi mjini Embu.
Kwa mara nyingine bunge la kitaifa linarejea kwa kikao maalum kujadili swala la vyama, na Wakenya wamekuwa na hisia tofauti tofauti, ikikumbukwa kwamba wakati ule mwingine ambapo kulikuwa na kikao kama hichi kulikuwa na vurugu ambazo zilishuhudiwa katika bunge hii, na leo Wakenya wanatarajia kuwa wabunge wataweza kujadili mswada huu bila vurugu au kurushiana cheche. Tusikize baadhi ya semi za wananchi hapa katika mji wa Embu waliokuwa na ya kusema kuhusu mjadala huu.
Sababu hao watu ile wakati mwingine walituletea upuzi na hawakutufurahisha. Sasa ile leo tunataka waende wasikizane huko na watu, yani watu wasikue watu kama wa primary school, watu wakuwe ni watu machua, sababu tuliwachagua huku kiroho safi na wakifika huko wanakaa kama watoto. Sasa hiyo utoto ndio hatutaki kabisa kusikia hiyo utoto wenye wanafanya, sababu wanafanya utoto huko, alafu huko na mtoto na huko nje ule mtoto anaona ukifanya utoto, kwa hivyo inakuwa utoto ndani ya watoto, na hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo tunatarajia hao watu waende wasikizane kama watu wazima, sababu sisi ndio tunawapatia kura na hatutaki vita. Vita ilibaki kwa wajinga. Sasa wao tuliwachagua waende kule wafanye kazi, sio mambo ya vita. Kwa hivyo sisi tunawatakia heri na baraka. Kwa hivyo tunangojea kusikia vile watasema.
We elected these people in good faith and we expected them to deliver to the electorate. But as far as I'm concerned, as the things are, they have really let us down. Because as today now, the other day they fought, they did everything bad, and the people are saying, so they are just as if it's just the repetition of the same, which is also very bad to us, because we don't expect that. We expect them to deliver to us, and we expect them to fulfill their promises. As they were asking for voters the other day, they promised the seven, of which nothing has been achieved so far. We would even prefer the MCAs than even MPs.
Na ningefurahia sana hawa ma MP wakienda wasikizane, na hii mambo wanaenda kusikizana iwe ni ya manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Kama ni hiyo mambo ya parties, wajue wenye watakuja watuelezee venye hizo parties wataungana, watuletee manifestos na zile na, tunajua ni hii maneno ya hizi party kidogo kuungana na zile kubwa ili wafanye hiyo coalition. Hiyo kama sisi wananchi hatuelewi kabisa juu hii mambo ya public participation ndio angekuwa naanza nayo halafu anamalizia kule mbunge. Kwa hivyo kile tungeomba ni waende wasikizane, hawa watu wa malengo wa Azimio na hao wengine waunda wasikizane, ili mwananchi huyu common awe ndiye atafaidika.
Na hao ni wakazi hapa katika kaunti ya Embu. Kumbuka mjadala huu wa vyama ambao ni kikao maalum katika bunge la kitaifa utaendeshwa kutoka siku ya leo hadi Ijumaa, siku tatu, ikitarajiwa kwamba Wakenya wakitaraji kwamba wakati huu wataona picha tofauti vile ambavyo wabunge watajadili swala hili la vyama. Ni hayo tu kutoka kwangu Moige William, na kurejesha moja kwa moja hadi studio.
Shukran sana Moige William. Kikao hicho kinaendelea bungeni, tutakuwa baadaye tunaelekea huko bungeni pia kudurusu na kuona ni kipi kinafanyika, hususan baada ya kizaazaa kilichoshuhudiwa wiki jana. Wiki hii mambo yatakuwa vipi? Maanake kuna mapendekezo mengi tu ambayo yanazidi kuongezwa pale. Kuna takriban mapendekezo 20 ambayo yameletwa katika bunge.